Umeona makundi mbalimbali. Mimi hapa ni mwakilishi wa Kings Music, mwakilishi wa CMG Clouds Media Group. Umeona Konde Gang, umeona wasanii wa aina mbalimbali. Lakini kundi linaloongozwa na Mwambino Uchafuni hujaliona hapa. Inaonyesha jinsi gani wao kwenye matatizo hawataki kujitokeza. Na niwaonye wasanii waliokuwepo hapa, hili ni funzo tosha kwao. Kwenye msiba hawajaja, hawajatuma mwakilishi yoyote, hatukuwaona.
Lakini alikuwepo nanio Said Fella.
Na yule amekuja kwa sababu ya mkubwa na wanawe, hakujaja kwa sababu ya Uchafuni. Tuwatenge, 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 tuwatenge kwenye mambo yao, na sisi tusijitokeze.
Ukiwa na maana gani?
Hata nyinyi waandishi tuwape discipline kidogo, tuwatenge. Kundi lao lote hawajaonyesha ushirikiano ule, hawajajitokeza. Wengine wote wameacha shughuli zao, wao bora kuliko wengine. Umemwona hapa Joh Makini, umemwona Harmonize, umeona kila aina ya msanii hapa. Mtitu yupo hapa, wasanii wakubwa wapo, wamekuja, wameacha shughuli zao, wamekuja kumstiri Maunda. Wao ni wakina nani? Wao ni wakina nani? Hawajajitokeza, tuwatenge. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mimi nimechunga hicho, nimesema tuwatenge.
Lakini unafikiri hii ni njia nzuri zaidi ya kuwafundisha wao ama kungekuwa na namna nyingine ya kuhakikisha pengine hata next time wanahudhuria?
Kwani ndio mara moja? Kwani ndio mara moja? Wanapenda watu waende kwenye shughuli zao tu. Wanapenda watu waende kwenye shughuli zao tu. Wao hawajitokezi kwenye shughuli kama hizi. Kuja kuonekana kwenye shughuli kama hii, unawafariji waliofiwa. Unawafariji waliofiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa fadhila na thawabu wale wote wanaowajulia hali wafiwa. Ukija maloloni ni faradhi kifaya. Ni faradhi kifaya. Unapata fadhila kuliko mtu alobaki. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad alisema nendeni mkawape pole waliofiwa, maana yake kuna baraka na kuna elimu inapatikana kwenye hili. Kwa hiyo kama wao hawajajitokeza, tuwatenge.
Lakini niliona pia alionyesha jinsi ambavyo aliguswa, akashare hata kwenye ukurasa wake wa Instagram salamu zake za rambirambi na vitu kama hivyo.
Kuposti, hata mwehu anaweza akawa na ukurasa akaposti. Hata mwehu akawa na ukurasa akaposti. Njoo maloloni. Njoo maloloni, njoo washike mkono kina Banana Zorro, njoo washike mkono. Mimi nimekuja hapa sina senti tano, nimewashika mkono, lakini Banana amefarijika. Kaniita pale, Mwijaku njoo utie shada. Amefarijika. Hela si kitu. Kuposti mitandaoni kuna kutamfariji watoto. Watoto wanajua mitandao. Mtoto akikuona wewe umekuja atafarijika. Waje maloloni. La sivyo Watanzania naomba tuwatenge.